Ukame nchini Kenya. Tumeomba mvua hapa, hasa dua hii kubwa iliongozwa ni Sheikh wetu Sharifa Salim, ndiye alitia dua mvua inyeshe. Na jana mvua ilinyesha kwanza alipotia dua, na leo tumeomba mvua inyeshe zaidi. Pande ya Mungu sisi tunaomba, lakini serikali tunaomba chakula kishukishwe, chakula kishukishwe, chakula kishukishwe kama mlivyoahidi katika kampeni zenu.
Maalumu, kwa sababu tumejua njaa hayangalipatikana kama kungelikuwa na mvua. Kwa hivyo ombi letu maalumu ni kuomba mvua. Tumeomba jana tukiwa Busia, kutiliwa dua Salim Sharifu, na tumeona dalili. Hata leo tunaonekana madalili. Ikipatikana mvua, chakula kitapatikana. Kikipatikana chakula, njaa itapotea. Ila tunamwambia Mheshimiwa Rais, kama serikali yake imeahidi chakula watakisimamia kwa njia ya haki na uadilifu, iende kwa mikono wanahusika. Hili ndio moja, kwa sababu njia ya toba ni kutokana na madhambi. Ikiwa katika kugawana chakula tunafanya dhambi, mvua haitokuja.
Omba serikali iweze kuadvertise hicho cheo cha chief kadhi ili kuwe na competitive application na watu wachaguliwe kwa njia ambayo kwamba ni sawa, kwa sababu wakati wakichagua deputy chief kadhi kufanywa hivyo aliyekuwa tu mtu. Hatutaki waweke mtu, tunataka kwa sababu kuna makadhi wengi na kuna wasomi wengi ambao kwamba wanastahiki kuwa machief kadhi, ifanywe advertisement, watu wa apply, wawe shortlisted na waangaliwe.
Na sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais kupitia kwa waziri wake wa mambo ya ndani Bwana Kindiki, kuna kilio cha Waislamu mambo ya pasipoti. Hili ndio wamelizungumzia kwa undani, tukasema na sisi tutafikisha ujumbe hii kwa serikali yetu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, namna gani wataondosha kero hili. Ikiwa waliweza kuvunja kitengo maalumu ambacho kilikuwa kikimaliza watu, na hakika Mheshimiwa Rais hawezi kushindwa kutatua hili tatizo, kero la pasipoti. Vetting hatukatai, lakini hatutaki iwe kwa online, watu wakalishwe anastahiki. La ajabu, nikimalizia, ni ajabu sana, mtu amezaliwa hapa, amezaa hapa, yeye anafanywa vetting, mtoto wake, mjukuu wake, mpaka wale wenye majina matatu ambao hawatoki katika boda, ambao ni Mkalenjini, ni Mkikuyu, pia wanafanywa vetting. Hili tungeomba serikali waangalie njia gani ya kusahilisha jambo kama hili.